Fakat, inafaa mtu kuwa ni mwenye kulipa peke yake. Wakati Ramadhani kisha anakuwa anahesabiwa katika watu wenye kulipa zile siku ambazo Ramadhani yake iliharibika. Hapa tuna mambo kama kufikisha kitu fil jawfi, kupitia mdomoni, wa inkalla, hata kama ni kitu kidogo, mfano wa simsim, kwa makusudio ameweka njugu kwenye mdomo wake, hata kama si kitu kikubwa kwamba ni chakula, lakini ni chembe kama vile njugu, hata kama chembe kimoja, basi tayari atakuwa ameharibika ile saumu yake, na yeye atakuwa ni mwenye kuwajibika kulipa siku nyingine. Pia lazima tujue kwamba haiharibiki saumu ya mtu, la yuftiru, hajahesabiwa kwamba ameharibikiwa na saumu bil ibtilai ma bakia min at-ta'ami baina al-asnani, kwa wale wenye tabia za kutumia toothpick, zile toothpick katika kuzichokora chokora tundu baina ya meno zao bila kusudia. Kwa hivyo akachokora, kuna chakula kilichobakia katika ile mdomo, kisha akakimeza kile chakula kwa bakti bila ya kukitoa, huyu tunasema haijaharibika ile saumu yake. Lakini inaharibika saumu vile vile ikiwa bitanawal dukhan, kwa kupitisha hata kama ni moshi maarufu kama vile tumbako ya sigara, ikipita pia katika koo, wa biusuli shay'in ila batini, na kama vile vile kutafikisha kitu kingine kama hicho, kwa mfano ghubar, vumbi, akameza mtu vumbi nyingi zaidi, yani ikapita mpaka kupita kiasi ikaingia katika tumbo yake, fil batn, basi vile vile saumu yake itakuwa imeharibika. Pia tunasema kwamba ikiwa mtu maji yalipita saba kama ilmadmadha au ilistinshaki wakati ya udhu, wakati anapokuwa anaosha mdomo wake akisukutua au kwa pua, basi ile maji ikapita, huyu vile vile itaharibika ile saumu yake kama kafanya maksudi. Pia tunayo ataamudu bilqai'i, ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kutoa matapiko kwa makusudi, akikusudia kutapika, basi itaharibika ile saumu yake. Vile vile alistimnai au ikhrajul manii bighairi jima, mtu kujipuli, yani masturbation, akifanya mtu ile masturbation, basi vile vile itakuwa imeharibika ile saumu yake, na atakuwa ni mwenye kulipa wakati mwingine. Hapa tukiangalia katika hii masturbation, kwamba amejipuli ikawa ni yenye kutoka ile manii biadihi, kwa mkono wake, au ghairi, au ikiwa ilimtoka manii kwa njia nyingine, kwa mfano bilamsin au kubul, imemtoka ile manii kwa kugusana kimakusudi, yeye na mke wake akakumbatia kumbatia na akawa ni ana uhafifu, basi ikatoka, au kwa kubusu, akawa ni mwenye kubusu kwa makusudio kwamba yeye anajua hasa nafsi yake ilivyo, lakini ikatoka manii, basi huyu yanzilu bimubashara, ikiteremka ile manii, yeye pia atakuwa ni mwenye kulipa ile saumu yake. Vile vile tunasema kwamba ikiwa kalala yule mtu au imeshuka ama iliteremka ile manii bifikrin, yani kwa kufikiria, yani haikuja kwa akili yake, lakini alipolala au ikateremka tu, basi hiyo haitakuwa ni mwenye kuharibu ile saumu yake. Pia Ikiwa mtu tabayyana alghalat bil akli naharan bisababi tului alfajri, ikibainika makosa yake kwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani akitaraji ama akifikiria kwamba kumetoka jua, yani yeye alfajiri ile au jioni ghurubi shamsi, wakati wa jua kuteremka, yeye kwa dhana yake kwamba wakati bado upo. Kwa mfano kuna wakati watu wanaotumia zile timetable za kalenda katika kufunga na kufungua. Timetable kwa mfano yasema kwamba wakati wa kufunga ni saa 11 asubuhi labda hapa Nairobi na dakika 28 kwa leo, na yeye kwa kuitumia yeye ikampita kwa wakati. Aliposhituka ikawa jua limechomoza, kwamba kuna miale ya jua, kumbe wakati ilimtoka. Ikabainika al-khata, makosa alifanya, basi huyu atalipa ile siku. Au mfano magharibi, yeye kafungua kabla ya wakati wa magharibi, labda watu watafungua saa 1 kasoro dakika 10 na yeye kafungua saa 1 kasoro dakika 20. Ikibainika hii makosa yake, basi yeye atakuwa ni mwenye kuilipa ile siku, wala kama ni dakika 10. Na hapo pia nitaeleza kuna makosa niliyoiona juzi juzi kwenye msikiti ambayo sitataja, kwamba siku zote huadhiniwa saa 1 kasoro dakika 10, lakini juzi kulipo anza mvua, siku ambayo kulinyesha mvua kubwa, kuna msikiti fulani waliadhini saa 1 kasoro dakika 20, yani bimaana kwamba waliadhini dakika 10 kabla ya zile dakika za kawaida kwa siku hiyo ambayo kulinyesha hiyo mvua jioni. Halafu jana tena msikiti huo huo wakaadhini saa 1 kasoro dakika 10. Sasa ina maana kwamba hii juzi aloadhini kawafuturisha watu mchana, bimaana kwamba ilikuwa bado haijafika wakati, lakini kwa kuadhini akawafuturisha watu na wote walifuturu na muadhini kama ule watakuwa ni wenye kulipa ile saumu yao. Pia ikiwa tunasema kwamba an yakunu nawiyan lisaumu lailan, kwa sababu mtu hunuia kule kufunga usiku, mtu hunuia kule kufunga usiku. Falau taraka nia lam yasihu saumuhu, akiacha mtu kunuia basi ile saumu yake haitaswihi, yajibu alayhi limsak. Kwa mfano hasa hutokea siku za mwanzo mwanzo ya ile Ramadhani kwamba mtu kaenda kulala na hakubaini kama kaonekana mwezi au haikuonekana mwezi, yeye akafunga akijua kwamba kesho sio siku ya kufunga, ama yeye hana habari kwa chochote. Alipoamka asubuhi mapema, au wakati alipoamka asubuhi, yeye hakujua kama watu wanafunga ama watu hawafungi. Yeye aliendelea tu kama kawaida kutofunga, lakini aliposikia baadaye kwamba watu wanafunga, na yeye akaanza kufunga. Hii huruhusiwa katika funga za sunna. Ama katika funga hii ya faradhi lazima mtu atie nia mapema. Ikiwa hakutia nia, basi yeye atailipa ile siku ambayo ameilipa, ameifunga bila ya kutia nia, kwa sababu saumu ya sunna kama ilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio saumu ambayo anaweza kuianza mtu hata asubuhi kwa siku, wakati wowote kwa siku, maadamu hakula kitu chochote asubuhi. Alipoingia Mtume kwa Bibi Aisha asubuhi ile na kumuuliza kama kuna chochote Bi Aisha, na Bibi Aisha akasema kwamba kukavu, hakuna chakula chochote. Mtume akasema inni swaimun, basi kwa hivyo mimi ameazimia kwamba amefunga. Hii itakuwa katika funga ya sunna. Ama katika funga ya faradhi lazima atie mtu nia usiku wa kuamkia siku ya kufunga. Vile vile kuna mambo mengine, an yakuna mutaammidan mukhtaran, awe mtu amefanya maksudi au alichagua kula, basi huyu kala kwa ama kusahau, basi yeye fala kafara, hana kafara, bali yeye atakuwa ni mwenye kulipa tu zile siku ambayo imempita. Au kala jahilu tahrim bisababi karbi islamihi, au ni mtu mwenye kusilimu, mtu ambaye kasilimu na yeye hana habari uharamu ya kula mchana wa Ramadhani, au hajui makosa ya kula, yeye amefikiri tu labda mtu akifunga anaweza kula wakati wote, yani yeye hana habari kwa sababu yeye ni mtu ambaye alisilimu, ni jahil katika jambo hili, basi huyu vile vile atalipa tu ile siku baada ya Ramadhani itakapokuwa inakwisha. Na mwisho pia ni huharibika saumu biljimaa, huharibika saumu kwa kuingiliana mume na mke. Sasa in akala thumma jamaa, ikiwa huyu mtu alikula mchana wa Ramadhani, yani kafungua kwa kula, thumma jamaa, walikula kisha wakaingiliana, sababu yao ya kufungua ni kula, lakini mchana wa Ramadhani pia waliingiliana baada ya kula. Labda kwa mfano walishawishika wakala na kisha wakaingiliana. Fa in akala thumma jamaa la kafaratun alayhi, hawatalipa kwa kafara, wala kafaratun bighairi aljimaa kal akli wa sharbi, kwa sababu kwa kula itakuwa amefungua kwa kula, kwa hivyo hana kafara, bali atakuwa ni mwenye kulipa tu zile siku ambazo siku ambayo imempita. Vile vile ikiwa kwamba yeye amekula sio kwa kusahau, basi pia yeye atakuwa ni mwenye kulipa tu bila ya kafara. Alafu vile vile isiwe pia mchana wa Ramadhani ile jimaa yake haikubainika, maana lazima aljimaa an yakuna aljimaa biidkhali alhashafa, lazima iwe ni jimaa kwamba tupu mbili zilikutana, yani tupu mbili zilikutana au kadruha au kiasi kama hicho kilipatikana. Hii ndio threshold ambayo inawekwa katika ile jimaa. Pia vile vile ni muhimu nieleze kwamba ikiwa mtu kwa mfano alifanya jimaa au alikula mchana wa mwezi wa Ramadhani, thumma mata, kisha akafa mchana huo wa mwezi wa Ramadhani, basi huwa imemalizika sakata, imemalizika, hana kafara wala kulipa kwa sababu yeye kafa na itamalizikia kwa siku hiyo hiyo. Kwa hivyo kwa uchache hayo nilipenda kueleza. Ni katika mambo vile vile ambayo yanaharibu saumu ya mtu, lakini analipa tu wakati baada ya Ramadhani anakuwa ni mwenye kulipa bila kwamba si mwenye kutoa kafara na wala sio kwamba alikusudia. Wallahu rasulu alam.
Naam, shukran sana Sheikh wetu Sheikh Abu Hamza kwa kuweza kuainisha hayo masuala tofauti tofauti ambayo yanamlazimu mtu kulipa iwapo atakuwa ni mwenye kuvunja saumu yake. Msikilizaji, 29 baada ya saa 6, msikilizaji, ni fursa yako kupitia nambari za simu 0727 444454 ama 0738648881. Kama umekuwa ukifuatilia kwa karibu kipindi hichi msikilizaji, na una maswali yako vile vile yanakaribishwa kupitia njia ya Arafa. Katika Arafa anasema asalamu alaikum, vipi hali yenu? Asalama. Anauliza, je, ikiwa mtu hataweza kuamka ama alisahau kuamka kula daku akaamua ikawa kwamba amechelewa mpaka swala ikampita, akalipa swala kwanza, akalipa swala lakini akafuturu saa 11, akafungua saa 11 kwa sababu sasa yeye anajiambia kwamba mimi sikula daku, pengine alilemewa, lakini anavyosema ni kwamba akafungua saa 11 ambao tunajua muda utakuwa haujaingia wa kuweza kufungua. Je, hukumu itakuwa ni gani? Ndio swali lake. Nami IQRAFM, hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kasim Rashid kutoka Komarock.
Ndio Kasim Rashid.
Na nimemsikia sheikh wetu alisema hapo kuhusiana na mambo ya kulipa siku ambayo uliokula.
Naam.
Nimemsikia amesema kuhusiana suala la kutia nia. Suala la kutia nia, nimemsikia shekhe amesema kwamba unapokuwa umelala na ukasahau kutia nia, alafu ukiamka kesho umefunga, ni maana kwamba hiyo saumu yako haitaswiri na unatakiwa kuilipa.
Mm. Ndio. Mm.
Riwaya lingine inatuambia kwamba kama shehe mwingine alivyotuambia kwamba nia, hata kama utakuwa umelala bila kutia nia kwamba na nia kupiga saumu yangu kesho, na ukalala tu, basi tendo la wewe kuamka usiku na kuandaa daku yako kula, hiyo ni nia tosha umeiweka, na kesho saumu yako ukifunga itaswiri.
Naam. Mm.
Kwa sababu kama usingekuwa na nia kwamba utafunga kesho, hata hiyo daku usingeila, lakini kwa sababu unajua kesho utafunga, ndiyo maana uliamua kuandaa daku usiku na ukaila kwa wakati, ni maana kwamba saumu yako itaswiri hata kama haukutia nia.
Mm. Naam.
Sasa ningetaka shekha atufahamishe swahi nani swahi ni gani kabisa, riwaya sahihi ni gani kati ya hizo mbili?
Okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, shukran. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abu Hamza, ningependa tuanze na swali lake ndugu yetu huyu hapa ambaye ameuliza swali lake.
Wacha nimjibu mwanzo.
Naam, naam.
Nia ni katika nguzo ya saum.
Mhm.
Nia hiya ruknun min arkanihi, ni nguzo katika nguzo za kufunga.
Naam.
Na Mtume atuambia innamal a'mal binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa.
Mm.
Lazima mtu awe ni mwenye kutia nia. Na pia Mtume akatuambia man lam yabitu siyam kabla alfajr fala siyama lahu, yule mtu ambaye hakutia nia ya kufunga kabla alfajiri fala siyama lahu.
Mhm. Mhm.
Lakini nitasaidia kufafanua maelezo nilosema.
Ndio.
Mimi nilisema kwamba huyu alolala hakukusudia kufunga siku iliyofuatia, na wakati mwingi hapa hutokea ile siku ya shaka, siku ambayo kuna etiati kwamba ni siku ya kufunga au sikufunga.
Okay.
Ikiwa mtu
Kwa hivyo ni vigumu kutokea ndani ya Ramadhani kwa sababu ndani ya Ramadhani automatic unajua nafunga.
nakuja katika hiyo
Naam, naam.
kwa sababu ikiwa katika ile mwanzo wa ile Ramadhani hakutia nia mtu katika kufunga kama nilivyosema, na akaamka, hawezi kutia nia pale pale alipoamka kwamba inni swaimun, mimi nitakuwa ni mwenye kufunga kwa sababu watu wafunga, kwa sababu ndio nimejua saizi kwamba wanafunga.
Mhm. Mm.
Pale itakuwa hiyo siku yake moja hakufunga kwa nia, bila nia kama alivyosema Mtume, na hiyo siku atakuwa mwenye kulipa. Ama kuna kauli za maulama kuhusiana na hii funga, nia ya hii kufunga, ambayo vile vile inaipa uzito kwamba ikiwa mtu ametia nia ya kufunga mwezi mzima, hana ulazima wa kutia nia kufunga kwa kila siku.
Mhm.
Yani ana nia ya kufunga mwezi mzima, nawa ametia nia kwa mara moja kwamba inshallah nitafunga kwa siku zote.
Ndio.
Kwa hivyo hana haja ya kurudia nia kwa kila siku, tayari nawa ametia nia katika ile mwezi mzima. Hii ni kauli ya baadhi ya ulama na ni kauli ambayo vile vile inatumika na baadhi ya maimamu aima wanne wameitumia kauli kama hii. Ama katika mtu mwenye kusudio la kutia nia kwa kila siku, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye man lam yabit, yule ambaye hatokuja kwa nia kabla alfajiri, usiku ule kabla alfajiri, basi akiamkia asubuhi kakuta watu wanafunga, yeye hakukuwa ametia nia mapema tangu jana, basi yeye ile saumu yake Mtume asema fala siyama lahu, hana siamu mtu huyo. Wallahu rasuluhu alam.
Mm. Kwa sababu sijui kama umeshamaliza kueleza.
Naam.
Kwa sababu nilikuwa nauliza na alivyoeleza pia mama alivyouliza ndugu yetu hapa, na ni swali ambayo imekuwa ikiulizwa kila wakati. Huyu mtu ameamka daku, kwa hivyo akiamka daku anajua moja kwa moja mimi nafunga kesho, Na kwa baadhi ya watu wanahisi kwamba mimi kwa sababu nimeamka daku nafunga kesho automatic.
Naam.
Ushaona? Sasa hebu tuelezee hapa Sheikh wetu, kwa sababu mtu anafaa aelewe lazima nia uiweke ama kitendo ambacho umefanya kuamka daku inatosha, ama ile at the back of your mind unajua kwamba mimi kesho nafunga.
Ania, nia mahalluhu, wanasema alqalb, nia huwa katika moyo.
Naam. Mhm. Kweli.
Kusudio lako la kwamba kesho mimi nitafunga, wakati ule uliokuwa unakwenda kulala tayari umetia nia kwamba mimi nitafunga, nitaamka dako kisha, lakini hukuamka hiyo dako kwa sababu ya usingizi, na nimesema usingizi ni katika sababu zenye nyudhuri.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ikakupita kwa usingizi, ghalabahu naum, usingizi ikakupita.
Ndio.
Lakini nia ulikuwa ushatia ya kwamba kesho mimi ninafunga, kesho mimi ninafunga.
Nafunga ndio.
Hii ni tofauti na mtu kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuingilia Aisha, dakhala alai, alipoingia kwa Aisha dhata yaumin, Mtume akamuuliza ahal indakum min shay'in, asubuhi ile asubuhi Mtume akauliza, je, kuna kitu chakula? Aisha alipomwambia hatuna chakula, basi Mtume akamjibu akasema fa inni idhan swaimun, mimi nimefunga.
Mm.
Lakini hii inakubaliwa katika funga ya sunna.
Sunna ndio.
Sasa ikiwa mtu, na mimi nimesema ni hasatan katika siku za shaka, siku za mwanzo katika ile kufunga Ramadhani, siku za eti, kuna mtu alikwenda kulala mapema wala hakupata habari kuna mwezi umeandama ama haukuandama ama tunafunga hatufungi.
Mm.
Yeye akaamka asubuhi akaambiwa watu wamefunga, na yeye pia akasema basi mimi nimefunga.
Mm. Mm.
Hakuna nia hutiliwa mchana wa Ramadhani kama jua lishachomoka, bali kabla alfajiri Mtume asema ndio hutiliwa hivi.
Okay.
Sasa yeye alipoamka wala hakujua kunafungwa ama hakufungwe, basi mtu huyu ile somo yake kwa hiyo siku atakuwa mwenye kulipa.
Kuna swali hili limeulizwa Sheikh wetu kuhusiana na mtu ambaye hakuamka daku, pengine ni mgeni katika dini yetu ama labda ndio amesilimu hivi majuzi.
Naam.
Juu anasema kwamba mimi kwa sababu sikuamka daku, pengine akalemewa saa 11 akafungua. Sasa nataka kujua, je, itakuwaje katika malipo yake, anafaa alipe ama ndio hivyo?
Sababu za kulemewa lazima kwanza tujue, ikiwa ni sababu za wenye udhur. Kuna watu ambao wana kazi zao wameruhusiwa kwa kazi zao, bi maana kwamba ni mtu hamali anabeba mizigo au mko pale kwenye mjengo na kitu kama anatumia nguvu nyingi na kitu kama kile, bi maana kwamba imefikia hiyo wakati alipoeleza saa 11, ikiwa ataendelea kufunga atadhurika, labda ataanguka, labda anaweza akadhurika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa wakati huo ule aliruhusiwa kufungua, ila ni watu wenye wanaitwa kwamba ni watu wenye kazi za sulubu, watu wenye kazi za sulubu, wale ambao wanafanya kazi nzito, bi maana kwamba kazi yao kuna kiu, kuna uchovu, kuna kama ataendelea yule mtu anaweza akadhurika.
Kazi ngumu. Mhm. Mhm.
Sasa huyu ambaye ametuambia alifungua, ikiwa kule kufungua kwake ni kwa sababu ya hii kazi ni sawa, lakini ikiwa kule kufungua kwake imekuwa tu kwa sababu tu ya kikawaida kwamba amehisi tu kwa sababu kule wenye kazi za sulubu kuruhusiwa ni ule uzito ulioko, kama nilivyosema, it's a matter of life and death, yani kati ya maisha yake na kule kufunga.
Mm. Mhm.
Lakini ikiwa hii kufunga haina madhara kwake na wala haina hajihisi kwamba anadhurika, basi anaendelea kufunga mpaka akamilishe. Kwa hivyo huyu naye ikiwa kule kufungua kwake ni kwa sababu tu hakufikia hali ya kwamba it's a matter of life and death, basi atalipa siku hiyo, bi maana kwamba akafungua mchana, yani kala mchana wa Ramadhani.
Naam. Mm.
Lakini ikiwa alifungua kwa sababu afya yake ilizoroteka, kama angeendelea kufunga hofu ni kwamba ingemdhuru, basi ile siku yake imehesabiwa kwamba amefunga.
Afwan, kabla nishike simu, kwa sababu kuna mtu atasikia tu kulipa Asema mimi nimelemewa kidogo kwa sababu nafanya kazi ya mawe, nimechoka, wacha niende nitalipa. Kuna uzito gani wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na ili swala la kulipa, kwa sababu mtu ataona ni kulipa tu, anafaa kulipa vipi ndio lipa yake ikubalike? Kuna uzito gani? Kwa sababu kuna mtu ataichukulia tu aseme kwa uwepesi wepesi, kwa sababu mimi nafanya kazi ngumu, basi wacha leo nimesikia kama kidogo maumivu maumivu, wacha niachane nayo. Naam.
Hawezi kwa sababu ile udhuru aliopewa ya kazi ni kwamba uzito umpate ndani ya kazi, sio kabla.
Okay.
Kabla hajahisi chochote, yuko sawa, nguvu, afya, kila kitu kiko sawa. Uzito ukimlemea ndani ya kazi, nimesema kwamba a matter of life and death, kwamba ni maisha yake yanaangaliwa. Kwa kuendelea kufunga atajiua.
Okay.
Nitumie neno hilo kwamba atajiua, na Uislamu hauruhusu mtu kujitoa roho, bi maana kwamba wewe umefanya kwa sababu una imani zaidi mpaka ukafa, na Mungu pia hapendi namna hii, hajakubali namna hii. Kwa hivyo ikiwa itakudhuru kiasi kwamba afya yako ama maisha yako yatakuwa na matatizo, basi hapo utafungua, utaruhusiwa kufungua, lakini sio kiholela tu amefanya na ameendelea, imefika ndio anafanya katika mjengo, lakini hakupata ile dhiki.
Naam. Ndio.
Hakuna kitu ambacho tunaweza kusema kwamba imethreaten life yake, maisha yake. Yeye kufunga kwake, anafanya kazi kikawaida na bado ana nguvu, bado anaweza kufanya hata kwa masaa mengine zaidi, huyu haruhusiwi kufunga inshallah.
Okay. Na hapo hapo kwa sababu tumetaja leo kwa sababu umetaja kufungua kimaksudi.
Haruhusiwi kufungua, sorry, haruhusiwi kufungua. Naam.
Hii maksudi yenyewe ni kukusudia kwamba kabisa mimi najua tunajitengezea tengezea visababu, ina hatari gani ama utakuwa unapata madhambi kiasi gani na kulipa kwenyewe kunakaa vipi?
Ndio hiyo. Ndio nimesema kwamba huyu ambaye amefungua kimaksudi ana madhambi makubwa kushinda yule ambaye amefungua kisheria kiudhuru.
Naam.
Maana huyu amemwasi Mwenyezi Mungu kimaksudi, lazima mwanzo afanye toba na amuulize, amuombe istighfar Mwenyezi Mungu na alipe immediately Ramadhani inapokwisha.
Ndio.
Hana nafasi ya ile luxury ya kwamba atastaga kule kulipa kwake mpaka baadaye baadaye.
Ya kusubiri subiri. Analipa na fidia ama analipa tu?
Huyu atalipa tu, lakini atalipa immediately na afanye toba na amuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Okay. Okay. Msikilizaji, katika njia za simu ni 0727444454 ama 0738648881. Nauliza hivyo ustadh kwa sababu maswali mengine hapa napata. Anasema asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Tutakuwa naangalia swali lako hapa. Naam, IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kasim Rashid, nimerudi tena.
Ndio Kasim Rashid.
Naam, mimi shekhe nimemwelewa vizuri na nimempata vizuri kwa makini.
Naam.
Sasa swali langu limekuja sasa. Nimelala mimi na kulala kwangu nimesahau kutia nia,
Ndio.
lakini baada ya kuamka usiku ndo naandaa daku yangu. Kabla nile daku nikawa nimetia nia, kabla nile daku nikatia nia. Je, saumu yangu hapo itakuwa imeswihi? Nashukuru.
Itakuwa imesihi, lakini utajibiwa vizuri sana na shekhe wetu hapa atakujibu, kwa sababu nadhani umesema kwamba kutia nia kabla ya alfajiri.
Naam, kama alivyosema Mtume.
Ehe. Naam. Kwa hivyo itakuwa imesihi.
Kwa hivyo yeye kama alipoamka kula dako, tayari kule kuamka tayari alikuwa na nia ya kule kufunga, hata kabla hajala alikuwa tayari ametia nia kwamba yeye atakuwa ni mwenye kufunga.
Okay.
Nia ambayo naizungumzia hapa ni nia ambayo imewekwa baada ya alfajiri na nia ambayo tunahesabu kwamba jua lishachomoka na mtu ameweka nia asubuhi ile ya Ramadhani.
Haya. Nimeuliza swali hili ustadhi ya mada yetu ya maksudi kwa sababu huyu aliuliza akasema asalamu alaykum wa alaykum salam. Kushawishika kwamba mtu amefunga akashawishika akavuta sigara, lakini anasema kwamba hajafungua upande wa chakula. Ushaelewa? Akavuta sigara lakini hakufungua upande wa chakula.
Naam.
Sasa yeye anataka kujua, je, kama nimevuta sigara ndio nimefungua huko ama iko sawa?
Naam, kwa kuvuta sigara nimesema kwamba ikiwa itaingia kwa sigara au hata vumbi nyingi ambayo mtu ameinhale nyingi tu kupita kiasi, kuna kile ambacho tunaweza kusema kina kipimo.
Naam.
lakini labda imepita kiasi mpaka akasikia imemwingia kwenye tumbo ile vumbi,
Okay.
kama moshi hii ya sigara, kupitisha fil jawf, imepitisha katika mdomo na ikateremka katika koo, basi tayari amefungua. Haijalishi ni sigara ama ni maji ama ni kitu gani, maadamu amekiteremsha tayari amefungua, basi na saumu yake itakuwa imeharibika.
Mm. Naam. Kuna pengo ya mfano kutokusudia, kwa sababu ustadh, kuna mtu labda pengine alikuwa anasugua meno, dawa ile ya meno, athari labda akaimeza na vitu kama hivyo, anayo udhuru wote?
Naam.
Sawa na mfano mtu, kuna yule ambaye nadhani alipiga simu majuma kadhaa akasema kwamba yeye mfano ni mpishi, na katika kupika pale kuna zile moshi, harufu nini, akazimeza kibahati mbaya ama akasikia harufu yake na kadhalika. Je, kunazo udhuru kama hizi ama ni moja kwa moja ikisha kuingia ndio hivyo?
Harufu kwanza haitengui, labda ikiwa inkathura, baadhi ya maulama wasema ikizidi sana, lakini haitengui.
Okay. Mhm.
Lakini kutokusudia kwa ujumla,
Naam. Mhm.
kutokusudia ima ni maji, hata wakati mtu anapokuwa indal madmadha ama anaposukutua wakati wa udhu, kwa kutokusudia na maji ikateremka, au kama hivyo anavyosema akasahau katika ile wakati wa kupika alisahau kama amefunga na si tu kuonja, lakini labda kala nyama katia kwenye mdomo kwa kusahau, nasian, kwa kusahau.
Mhm. Mm. Mm. Kaonja chumvi. Ehe. Ah. Aha.
Ikiwa sio kwa kukusudia, kwa kusahau ama kwa kuto fanya maksudi, saumu yake itakuwa bado ipo, ataendelea kufunga baada ya kwamba Mtume asema man shariba au akala nasian, kala au kanywa kwa kusahau, basi yeye anaendelea kufunga maadamu amejua kwamba alisahau.
Mm. Ndio. Naam. Okay. Msikilizaji, kumbuka nambari zetu za simu zipo wazi. Kama una maswali tupigie simu kupitia 0727444454. Kuna hili swala la kulipa deni, na kuna mtu aliuliza, mfano nina deni ya mwaka jana na mimi nafunga leo, naweza kufunga na ili hali nalipa kibaba kama nalipa deni ya mwaka jana?
Naam.
Mfano nalifunga leo lakini kibaba nalipa mwaka jana na kadhalika. Je, inakubaliwa ama inaruhusiwa?
Mwanzo yategemea ile deni ya mwaka jana ni ya kiasi gani.
Mhm.
Alafu kwake kuwa ni mwenye kulipa kila kibaba, pia lazima tuainishe ana uzito gani ambayo itamkujia kwa kutofunga.
Ndio.
Kwa sababu kitu kimoja lazima tufahamu kwamba kulipa kafara ama kwa kibaba yategemea si tu mtu akaamua mimi sitofunga lakini nitalipa.
Mm.
Hapana, lazima kuwe na sababu gani inayokufanya wewe hutofunga, una udhuru gani ambayo itakufanya wewe hutofunga.
Ndio.
Halafu kisha tunaangalia katika wakati wa kulipa ile udhuru ulionayo bado ipo, yani bado ya kuzuia kutofunga, ile udhuru unayo bado ya kuzuia kutofunga, sasa pale utalipa.
Mhm. Mm.
Lakini ikiwa huna udhuru nyingine yoyote na unaweza ukafunga, basi we ni mzima kila kitu, basi we utalipa, utafunga.
Okay. Naam. Haya, msikilizaji, tunazidi kusema nawe kupitia 0727444454. Anasema asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Nauliza kuhusu kutooga mwili siku ya kufunga. Shukran. Pengine kuna baadhi ya maulama amesikia kwao, ama labda kuna baadhi ya wale ambao amesikia kwao kwamba wanasema kwamba ukifunga hufai kuoga. Sasa ndo anauliza hilo.
Zipo akwal katika kuoga, lakini nzito zaidi ni kutumbukiza kichwa kwenye maji, hususan baada zawali, yani baada ya jua kutwa.
Maji. Naam.
Bimaana kwamba kauli nzito ni kwamba hata hutengua ile kufunga hiyo, hata hutengua kule kufunga kwa mtu.
Okay.
Ama kunyunyiza maji, kuoga kwa kunyunyiza maji kwa mfano kumezidi na joto, Kwa hivyo akachukua mtu maji kwenye chupa akakimwaga kwenye kichwa. Hii ni kuoga kwa kubainisha kuoga. Hii ni kama kuoga, amechukua maji tu akajinyunyuzia bila kuimas, kuingiza ile kichwa chake kizima katika ile kidimbwi ama katika ile kuoga.
Ndio.
Hii kwa sababu ya kupunguza joto au kwa sababu ya ile makali ya mchana, inaruhusiwa kule kumwaga ile maji. Lakini ama kuoga kwa minajili kama nilivyotaja hivi haitengui ile saumu, ila kuingiza kichwa katika ile maji itakuwa ni yenye kumtangua mtu, ima katika swimming pool ama katika kidimbwi,
Okay. Inamaanisha kuingia kufanya swimming na nini
itatengua ile kufunga ya mtu,
itatongoa, eh? Okay. Na mfano mtu labda amekimbia akawa labda ana jasho nyingi, pia akijiosha pengine ile jasho haitotengua.
haitotengua.
Okay. Lakini ninavyoelewa ni kwamba mfano mtu anataka, kwa sababu kuna ile pengine labda ameezwa na saumu, akachukua maji kwenye ndoo akaingiza kichwa, ndio sasa kutatengua huko.
Naam, nimesema kama kule kuingiza kichwa, lakini ikiwa ni kwa makali tu ile ya mchana kwamba kuna jua na hutokea watu ambao hufunga katika sehemu
Joto nyingi.
zenye dhoruba za jua, akachukua maji akanyunyiza. Maana kuoga atamimul badan bilma, kuoga ni kumwaga maji kwenye mwili, huku tayari mtu ameoga. Kwa hivyo tukichukua kwa kauli hiyo ya kisheria, yatahesabiwa mtu akinyunyiza maji kwenye mwili yake kwa sababu ya kupunguza zile makali, haitakuwa imemharibia saumu.
Naam. Mojawapo ya mambo ambayo umetaja kuweza kuvunja saumu ni kuingiliana mchana wa Ramadhani, lakini nadhani umetaja ukasema kwamba kama mtu alikula kwanza ndio wakaingiliana mme na mke mfano, itakuwa kwamba watakuwa wanalipa ile siku kwa kula kwanza, sio kwa kuingiliana.
Naam. Naam. Naam.
Hii ustadh haiwezi kuchukuliwa na baadhi ya watu kwamba basi sisi tunataka kunini tule kwanza ndio tufanye hivi. Hebu tuelezee kisheria, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza uliza japo inakaje.
Maana sheria yasema kwamba yufsidu saum biljimaa wahdahu, kule kuingiliana. Kusudio hapa haikuwa kuingiliana, ilikuwa kula. Lakini ikiwa kusudio imekuwa ni kuingiliana biljimaa, ile kuingiliana, basi huyu atakuwa ni mwenye kulipa bil kafara, atalipa kwa kafara, si kulipa tu. Ikiwa kusudio ni jimaa,
Kwa hivyo nielewe. Kwa hivyo kama watakula waseme oh, tunakula lakini sisi tuna kusudio letu ni hii.
ni jimaa, ndio
Ehe, ndio sasa watalipa kwa hizi siku 60. Okay.
kafara.
Lakini kama ilitokea bahati mbaya sasa ndio itakuwa okay.
Kama ilitokea bahati mbaya kwamba walikula kwa bahati mbaya kule, alafu sasa kwa sababu kushatokea tushakula, bimaana kwamba hii siku ishaharibika, kisha wakafanya jimaa, basi pale ndio nasema kwamba watalipa tu ile siku.
Okay. Okay.
Lakini ikitokea kwamba kusudio ni jimaa, basi watalipa kwa kafara.
Naam.
Naam.
Msikilizaji, bado saa ipo, naona tumesalia dakika 2-3. Kwa hivyo kama una maswali unaweza kuyaleta papa hapa kupitia nambari za simu 0727 44 4454 ama 0738 648881.
Pia katika
Ndio.
jimaa nieleze kitu kingine pia.
Naam.
Huyu pia ambaye tunamzungumzia kwamba ni katika jimaa, an yakuna athiman, lazima awe ni mtu mwenye dhambi, yani mtu mwenye kuandikiwa dhambi, asiwe ni mtoto. Kwa mfano ndiye aliingia katika jimaa mchana, au mtu ambaye ni msafiri ana udhur ya kutofunga mchana wa mwezi wa Ramadhani.
Okay.
Kwa hivyo yeye ni msafiri, mtu na mke wake, na wakafanya ile jimaa. Au pia maridhi, ni mtu ana udhuru ya kwamba ni mgonjwa, hawakufunga, ni mgonjwa, na mchana wa Ramadhani wakaingiliana katika jimaa.
Haya.
Huyu hatalipa kwa kafara, bali yule ambaye amekusudia jimaa na si mgonjwa, si msafiri, hayuko katika watu wenye adhar. Naam.
Haya. Na Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa mimi nauliza kwanza tendo la jimaa, sasa mwamke mapema mkule kabla ile time ya kufunga haijafika, lakini umekula kwanza, lakini ndio mkafuatilia tendo la jimaa.
Ndio muende muoge time ya kupika, kata muoge janaba time ya kufunga kabla haijafika. Hapo kuna shida. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh.
Naam, nikimuelewa vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Aisha anatuambia kwamba katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yudrikuhu alfajr wa huwa junub, yani kuna nyakati Mtume alfajiri ilimpata ile hali yuko katika hali ya janaba. Ina maana kwamba alifanya jimaa, labda usingizi ukampita mpaka akaamka wakati alfajiri na akaoga na akawahi ile alfajiri. Kwa hivyo ina maana kwamba kwa huyu ndugu yetu ambaye anasema ikiwa wao waliamka wakala ile dako yao, kisha wakafanya jimai, kisha wakalala, kisha wakaamka alfajiri kuoga kwa sababu ya alfajiri, haina matatizo, saumu yao haijaharibika.
Ndio. Okay. Anasema asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Anasema anauliza, je, mwanamke aliolewa ni sawa kwake kuleta mfanyikazi wa kiume kwa boma na mume hayuko? Vipi mke atasaidika iwapo mume yuko busy sana, hataki kuweka mtu wa kazi akiwa nyumbani kufyeka na kulima kwa sababu ya kuchoka. Sasa kwanza swali yake nilivyoelewa, kwanza ni hilo kwamba je, kumleta mtu mwanamume, huyu ni mwanamke ameolewa, afanye kazi hizi kazi za shambani, inaruhusiwa? Na kama mume hataki itakuwaje?
Kwanza moja kwa moja hairuhusiwi, kwa sababu mmoja katika haki za mume kwa mke wake pale nyumbani ni yule mke kutomleta yeyote pale nyumbani ambaye huyu mume hajakubaliana, na hasa katika absence yake, wakati yeye ambaye wakati ambaye hayuko, hairuhusiwi, haikubaliki.
Okay.
Licha ya huyo mtu wa kazi yeyote, na hasa mwanaume yeyote, hata kama ni jamaa yake huyu mwanamke, pia bado hairuhusiwi mpaka lazima kwa amri ya mume wake. Kwa hivyo maanake pale ni kwa mume wake, na lazima na sharti lazima iwe kwa ruksa ya mume wake.
Okay.
Kwa hivyo hairuhusiwi, hawezi akaleta hata mfanyikazi mpaka mume wake akubali, na kama mume amekataa basi huwa ni hivyo, hakuna mambo mengine.
Kuna any formula?
Ni majukumu ya yule mume, ni majukumu ya yule mume,
Sababu wasema ni kama mwanamume amekataa kabisa kufyeka. Naam.
kama hawezi kufyeka yeye sasa mtafute mtu wa kufyeka, ni majukumu yake.
Ehe.
Labda ninaweza tu kumshauri huyu mke, kwa sababu mke pia ni mshauri mkubwa wa mume, azidi kumshauri mume wake na amsisitizie na amuoneshe umuhimu ya pale kufyekwa na zile kazi ambazo zinahitajika kufanya. Labda mume anaangalia gharama, anaangalia labda kuna ugumu pande ya gharama. Kwa hivyo yule mke azidi kumshawishi mume wake, lakini asifanye kama mume wake hajakubali.
Okay.
Naam.
Okay, kwa sababu tunaishi katika era tofauti Sheikh wetu, ambapo labda baadhi ya wanawake wanahisi mwanamume akikataa kufanya hii, mimi naweza kufanya moja kwa moja.
Naam. Twaa ya mwanamke siku zote itabaki chini ya mume.
Na okay.
Yeye yule mume, yule mke anakumtii mume wake, twaa yake iko kwa mume wake. Kwa hivyo asikuwe rebel pale nyumbani, asi rebel kinyume na yule mume wake, kwa sababu yeye anafaa kuwa katika twaa ya mume.
58 baada ya saa 6, msikilizaji, naona muda umekimbia sana. Sheikh, pengine kauli ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Labda tu mimi nitasema kwamba hasa generation ambayo tuko ndani, lazima tuichukulie hili swala la dini na mambo ya Ramadhani haswa kwa uzito unayofaa. Si jambo la mtu akipenda afunge, akipenda asifunge.
Ndio.
Kama kuna party pahali asifunge. Kama amealikwa lunch na marafiki zake asifunge. Hana khiari aina hiyo.
Naam.
Kufunga ni jambo la lazima. Kufunga ni kitu ambacho tumeamrishwa sote Waislamu, maadamu sisi si wagonjwa wala wasafiri wala watu wenye udhuru. Kufunga lazima tuichukulie kama a very serious religious matter.
Naam. Msikilizaji, shukran sana pia wewe pale nyumbani. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe ni wenye kusikia na kufuata, tusije tukakuwa ni wenye kusikia tu alafu hatufuati. Msikilizaji, ni Sheikh wetu Sheikh Abu Hamza ambaye ametufaa kuanzia mwendo wa saa 5 mpaka sasa, msikilizaji, katika kipindi cha Tende ya Ramadhani. Leo hii amezungumzia kuhusiana na watu ambao wanafungua na maksudi. Basi imekuwa ndo mada kuu ya leo katika kipindi hiki msikilizaji cha Tende ya Ramadhani.
Mwendo wa saa 9:30 pia tutakuwa na kipindi sawia na hichi msikilizaji, nikitaraji kwamba kitakuwa ni chenye manufaa pia kwako. Asante sana. Mimi naitwa Abubakar Juma. Endelea kuwa nasi, tutakuwa tunapokea adhani ya swala ya dhuhuri baada ya muda usiokuwa mrefu. Tuzidi kuwa pamoja. Assalamu alaikum.
Huku masala ya kufuturishana, Mtume sallallahu alaihi